Jambo mtazamaji, na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Wabunge kutoka magharibi mwa Kenya wamethibitisha kupokea mwaliko kutoka Ikulu hapo jana. Wabunge hao hata hivyo wamedinda kufanya hivyo kwa makisio kuwa huenda walichokuwa wameitiwa Ikulu ni ule mkataba tata wa kuagiza sukari kutoka taifa jirani la Uganda. Sasa wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuweka peupe mkataba huo kabla ya wao kukubali kufika Ikulu kujadili suala hilo kwa undani. Kwa sasa wanashikilia msimamo kuwa mkataba huo utamnyanyasa mkulima wa miwa, kwani wameshindwa kuuza miwa yao kutokana na kuwa viwanda bado havijauza sukari iliyopo.
In the interest of public disclosure, we wish to disclose that yesterday we received an invitation from State House to meet the President this morning at 8 a.m. Following our deliberations, the caucus has resolved to politely decline the invitation for the stated reasons. In the absence of full details on this matter, we find it difficult to engage on the same at this moment. It's also the position of the caucus that the sugar question goes beyond Western Kenya, stretching to Nyanza and coastal sugar belts.
Can really Uganda export sugar to this country? Of course, Kenya, we are way beyond ahead. And the production of sugar, when it comes to Uganda, they cannot even meet the capacity. So the issue of the import of sugar from Uganda is what is raising a lot of question marks. We are seeing it's a cartel during the grey channels, whereby maybe this sugar is coming from somewhere through Uganda because of proximity to Kenya to come and kill our sugar industry. So really we need to look at the details, analyze it critically, so that we'll be able to know what is the best way forward, especially for the ailing Mumias. We have been told in Nzoia, Butali, we still have sugar that is not being sold. That means the sugar coming from outside is cheaper in terms of production. They enjoy economies of scale.
Haja yetu kuu kama kundi, vile tumeeleza kinagaubaga, ni uchumi na hali ya maisha ya wananchi katika eneo la magharibi mwa Kenya.
Naam, baada ya hayo tunaenda moja kwa moja katika eneo la Diani ambapo mwanahabari wetu John Juma yupo akifuatilia kisa cha watoto 7 waliokufa maji hapo jana. Kufikia leo asubuhi miili yote 7 ilikuwa imeopolewa. John Juma, kama unanipata, tueleze hali iko vipi katika eneo la Diani, wazazi wamewasili?
Mashirima, shukran sana. Lakini kwanza niseme nimeshatoka Diani, nipo Mombasa, mahali ambapo shughuli nyingi ambazo zinafungamana na mkasa wa jana zinafanywa. Sasa hivi nipo katika hospitali ya Pandya Memorial, mahali ambapo miili ya wanafunzi 7 imeletwa pamoja na wazazi waliofunga safari kutoka Murang'a, baadhi ya viongozi waliotoka Murang'a pia wapo hapa. Hakika imekuwa ni hali ya huzuni katika hospitali hii, katika nyuso za walimu, nyuso za wazazi ambao hawezi wakaamini mkasa ambao umewakumba. Katika hospitali hii shughuli ambazo zimekuwa zikifanywa ni pamoja na kuwapa motisha wazazi na wanafunzi ambao walisalia, yaani counseling, ushauri na saha. Kadhalika miili ile inafanyiwa upasuaji na uchunguzi za maiti maarufu kwa Kiingereza postmortem. Na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria ameweza kuhutubia vyombo vya habari dakika chache zilizopita, ambaye amesema kwamba miili yote 7 itasafirishwa kutoka Mombasa kuelekea Nairobi kwa ndege, ufadhili ambao umetolewa na shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways. Hata hivyo, nikinukuu gavana Iria anasisitiza kwamba ipo haja kuimarisha usalama kwa wale wote wanaoingia baharini kuogelea, haswa watokao katika maeneo ambayo hawajazoea maji makuu. Japo anasema kwamba hanyooshi kidole cha lawama kwa yeyote yule, lakini tamko lake hilo linaashiria kwamba ipo haja ama kuna unyonge katika kuhakikisha usalama wa wale wanaoogelea katika bahari zetu unaimarishwa kwa njia fika. Kwa sasa hivi bado waandishi wa habari wanapokea hotuba kutoka kwa viongozi mbalimbali wa serikali, wanaharakati na wabunge ambao pia wamefika katika hospitali hii kuwapa wananchi wa Murang'a na wazazi na walimu rambirambi zao. Mashirima.
Naam, asante sana John Juma, bila shaka tutaweza kukuletea Taarifa hiyo kamili mwendo wa saa 1 katika taarifa zetu za KTN leo. Tukielekea mahakamani sasa, leo hii mahakama ya juu imekuwa ikisikiza kesi kati ya walimu na tume ya huduma kwa walimu kuhusiana na nyongeza ya mishahara yao. TSC ilikuwa imeenda katika mahakama ya juu kukata rufaa kuhusiana na kuwapatia nyongeza walimu agizo lililotolewa na mahakama kuu. Mbali na hayo, pia walimu wametishia kufanya mgomo iwapo nyongeza yao ya mishahara haitatolewa kabla ya kurejea shuleni mwezi ujao. Naam, kwingineko watoto 13 miongoni mwa 28 waliolazwa katika hospitali ya Nairobi baada ya kusafirishwa kutoka kaunti ya Busia wamepewa ruhusa kwenda nyumbani, wakionekana kuwa na furaha ya kurudi nyumbani baada ya kutibiwa. Watoto hao waligonga vichwa vya habari baada ya chanjo hiyo kusababisha ishara za kupooza kwa miguu ya watoto hao na kuwasababisha kushindwa kuendelea na masomo yao. Kulingana na utafiti wa madaktari, ni kutokana na utepetevu wa muuguzi aliyewapa chanjo watoto hao badala ya kuwapa ruhusa ya kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Busia kwa matibabu zaidi. Kwa sasa muuguzi huyo ameachishwa kazi kwa muda huku uchunguzi ukifanywa.
We follow up all the batch numbers of the drugs that were supplied in that region, and the Pharmacy and Poison Board has assessed the drugs, and we know they were good quality drugs. So it cannot be the drugs. So we have narrowed down to the possibility that this paralysis was caused by being injected on the wrong part of the buttocks.
Kama mzazi, kwanza ninalaumu yule nurse aliyetibu watoto, pia ninalaumu zile vitengo ambavyo vinahusika kufundisha hawa daktari mbinu za kutibu na kushughulikia mgonjwa.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia kutoka kaunti mbalimbali. Mary Kilobi atakuletea taarifa hizo kwenye Leo Mashinani katika muda usiokuwa mrefu. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane saa 1.